Siku ya tuzo sisi ni part ya history cha kwanza, kwa sababu tupo hapa wakati zinaanzishwa, lakini pia kwenye majukwaa ya kidijitali sisi tulikuwepo pia watu hao wa kwanza kwenye hizo dua ambazo zote unaziona, pia walikuwepo ni wenetu ambao pia walikuwa wanatuangalia. Ndio maana sometimes mimi nasemaga we did great. Na
Sisi unajua sisi ni inspirations bana. Yaani umeona amechukua tuzo nini, mimi nafurahi. Kwa sababu kama sisi wengine tusingefanyaga, unajua hii duo yetu tumefanyaga watu wengi waone tukifanya wawili ndio mchongo. Kwa hiyo mimi nafurahi na enjoy kuona kwamba hata hichi tulichokifanya kimebadilisha game kwa upande mwingine. That's good.
Akija yeye na kusema baraka zangu ni hizi, na ameitika kwa kucheka, alikuwa anacheka mwenyewe kama alikuwa anaangalia vizuri na machozi. It means kwamba amekubali. Akikubali yeye na watu wengine, hata kwenye mialiko, kwenye kazi, hao wote wapate kazi mbalimbali, sio sitegemee tu balozi peke yake, kuna sehemu zingine waalikwe wafanye vitu vingine, lakini also tasnia kwa kujenga aina nyingine itawapa watu fursa ya kufanya ucheshi kwa njia nyingine, na mapato ndio hayo, au sio? Mapato ndio kodi yenyewe, si ndio? Kwa hiyo tukiongelea issue ya youth employment, ni pale pale ajira. Tuseme kama tuna sisi wote, mwingine anaogopa, anaona aibu kusema bwana wake au mume wake ni mchekeshaji, anaona aibu, nitasemaje? Lakini baada ya hapa kila mtu mwanamke sema, ah, mimi ni mchekeshaji.
Sasa sio uchizi tena. Kama ingekuwa kuchekesha ni uchizi, mama asingekuja hapa.
Zangu kwa machizi.
Make sense kidogo. Alafu nishakuwa na bende tukio la kwanza la uzinduzi wa tuzo wewe ni mheshimiwa au unadanganya? Hebu malizia wewe kwenye record.
Kweli, na hamna tuzo ambayo imewekwa kwamba kuna support kubwa kiasi hiki, pesa zawadi kiasi hiki. Kwa hiyo ni kweli imetengenezwa. Lakini sasa ndio pesa moja kwa moja tunaangalia heshima na thamani ya tasnia. Over and out.
Tumalize na hii.
Nishasema
Bila shaka kuna watu ambao wamepata hizi tuzo na kuna wengine ambao wamekosa. Tutoe neno moja kwa wale ambao wamepata, lakini pia kwa wale ambao wamekosa, una wapi wa kuambia?
The game is beginning. Unajua watu wengi walikuwa wanafanya hawakuwa wanawaza tuzo, lakini hii ya sasa hivi inaenda kuwapelekea chachu watu wengi ambao hawajazipata na walikuwa kwenye category. Game inaenda kuwa tough. Kwa hiyo waliopata wasibweteke, leo wako kwenye situation ngumu, na waliokosa kaze. There is another year. Kaze.
Tutaingia lakini next time.
Wakiona kwamba tuna deserve, unajua uingizi tu.
Yes.
Una deserve kuwa hapo.
Unaweza kuwa na deserve.